Naam, tukiachana na hayo ya Kilifi, tuingie katika kaunti ya Embu ambapo mwanamke mmoja kutoka kaunti hiyo anadai haki baada ya kushambuliwa na mumewe ambaye amedaiwa kuwa waliachana muda wa miaka 2 sasa. Tukio hilo ambalo lilitokea siku ya Jumamosi limemwacha mwanamke huyo akiuguza majeraha kwenye mwili na kusalia kuitaka serikali kuingilia kati katika swala hilo.
Ambaye kulingana na Irene hawako kwenye mahusiano tena baada ya kuachana kupitia koti. Tukio hilo ambalo lilitokea siku ya Jumamosi limemwacha mwanamke huyu akiuguza majeraha kwenye mkono wa kushoto, makovu kwenye uso na meno kuuma. Irene anadai kushambuliwa mara kwa mara tangu kesi ya kuachana kwao kuamuliwa kotini miaka 2 iliyopita.
Kwa tarehe 3 mwezi wa 5, masaa ya saa 5:30, nikiwa naendelea na shughuli zangu za kuhudumia wateja wangu wa M-Pesa pamoja na wa Cyber Services hapa ndani. Kuna mtu alikuja hapa ambaye nafahamu, lakini ni baba mtoto wangu na tuliachana mwaka uliopita.
Tukio hilo ambalo lilirekodiwa kwenye kamera za CCTV limemwacha mwanamke huyu akiishi kwa hofu na kumsababisha kutaka kujitoa uhai. Irene anasema kuwa polisi wamegeuza kesi hii na kusema kuwa wote wamehusika katika kupigana, ilhali anasema kuwa ni mshukiwa huyo alimvamia katika duka lake.
Kesi yetu inahitaji kushughulikiwa, tunahitaji kushtakiwa na state. Huyo mtu sahi amefunganisha vitambaa kwa mikono na akavaa ile kitu inavalishwa mtu akiwa amevunjika mkono akipretend vile ameumia. Na sasa ndio maana wanataka kunihangaisha. Saa hizi hivi nimeitwa huko, nimeambiwa niende nikachukuliwe fingerprints ndio niwekwe ndani. Na mimi niko na mtoto mdogo wa miaka 2 na shida nitaacha mtoto wangu na nani? Na mimi already nimeumia, kazi yangu siwezi jifanyia. Mkiangalia
Aidha, ameilaumu idara ya polisi kwa kutomchukulia hatua yoyote ile mshukiwa huyo ambaye anaendelea kuwa huru licha ya kutishia uhai wake na hata kumwachia majeraha.
Maisha yangu kwa hatarini kwa sababu mimi hata nimekuwa na depression, hata jana karibu nipee mtoto dawa na mimi nikunywe dawa tukufe. Kwa sababu mimi nashindwa zaidi najifanyia kazi yangu namna gani na vile nateseka na mimi ni hustler na mimi nashughulikia watoto wangu.
Hata hivyo, Irene ameeleza kuwa anahisi kuwa kuna mchezo wa siri unaendelea kati ya polisi na mshukiwa huyo baada ya polisi hao kushikilia kuwa Irene na mumewe wa awali watashtakiwa kwa kupigana.